Naam, ni Dr. Sharifusharifu Tiba Asili Tanzania. Anapatikana jijini Mwanza maeneo ya National. Unaweza ukampata katika namba zake za simu ukaandika alama ya kujumlisha 255745382890. Namba hiyo inapatikana WhatsApp. Pia unaweza ukampata kwa urahisi sana. Ukitaka kujibiwa maswali yako, basi moja kwa moja usihangaike kuandika meseji, njoo kwenye WhatsApp, andika alama ya kujumlisha 255745382890 kwa WhatsApp utajibiwa swali lako haraka sana na majibu yake utayapata kwa urahisi sana. Namba nyingine ni 0657861428 na namba nyingine 0752523416. Namba nyingine ya Kenya ya Safaricom alama ya kujumlisha 254745346999. Unaweza ukampata pia kwa namba hiyo ya Safaricom. Basi moja kwa moja tunaungana katika mwendelezo wa vipindi vyetu mbalimbali. Kama ndio mara yako ya kwanza, naomba uweze kulike hapo na kusubscribe channel yetu na uzidi kushare ili wengi wazidi kupata masomo haya na wazidi kufuatilia ili kunipa morali wa kuendelezea mambo mazito sana inshallah. Basi leo tunaanza na muosha fedha mbele yetu hapo. Ni mti unaotumika kuosha, kufungua mambo mazuri. Mimi naita muosha fedha na lumbalumba hichi ni namba moja. Muosha fedha ndio maana ukaitwa muosha. Ina maana unaosha kila kitu, unaondosha matakataka, unaondosha mabalaa, unaondosha manoksi, unafungua ndoto, unafungua wanafunzi. Kwa wewe kama una mwanafunzi wako kichwa chake kigumu, basi chukua muosha fedha wako huu kaushe vizuri, alafu ponda ponda we unga, tumia kuwa unampa anakunywa kwa maziwa. Atumie kunywa kwenye maziwa au atumie kunywa kwenye maji asubuhi na jioni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, siku 14, siku 20, basi akili yake inaweza kukaa, kumbukumbu ikaweza kukaa vizuri. Na pia muosha fedha huu unaweza ukautumia katika maswala kama unataka usitegwe mitego na wachawi. Wale wajinga wajinga, wachawi wachawi wale wanaweka dawa za kurukisha, yani kuweka njiani ili uruke kukamate tego, basi chanja katika miguu yako, chukua mizizi na hii twanga pamoja, chanja iwe unga, chanja katika miguu yako, huwezi tegwa dawa likakushika katika njia zao. Hiyo inafanya kazi ya namna hiyo pia. Na pia unaweza ukautumia kukoga, kujifukiza, tumia kuoga asubuhi na jioni kwa manuizi, basi inaondosha mikosi, inafungua balaa, inaondosha kila aina, dekia katika kazi zako, katika biashara, katika kazi zako na mambo yataenda vizuri. Pia dawa hii ni dawa nzuri kwa wanafunzi kumbukumbu au wanaume. Ukitaka mambo yakae vizuri ndani ya nyumba, basi chukua muosha fedha wako, twanga vizuri we unga, tumia kuwa unakunywa na maziwa asubuhi na jioni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, siku 5 utaanza kuona mwili ukikaa vizuri, pia unafungua mambo kama hayo. Pia kama ni mjamzito unataka kutoa kondo lile ambao umejifungua kondo halijatoka, basi nenda mkauchume katika kutumia mdomo matawi 5 au 4, basi yatwange kidogo, tia katika maji, mpe anywe, kondo itatoka haraka inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Mti huu una kazi nyingi sana. Mti huu una mambo mengi. Kama umeteguka, chukua muosha fedha huu, vijiti vyake kata vizuri, funga katika na katani vizuri katika ule mguu, basi ile sehemu itakaa vizuri inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Mti huu una maajabu mazuri. Ni una mambo mengi. Pia unaita mtu kwa kutumia mbegu zake, unaweza kachoma, kuita mpenzi, kuita mtu na wenyewe, basi unafanya mambo kama hayo, unafungua vitu vingi kwenye masuala ya dhahabu, pia kwenye masuala ya machimbo, una mambo mengi, unafungua ndoto, unafungua kila kitu. Tuishie leo hayo inshallah. Endelea kulike, endelea kusubscribe channel yangu hii. Ukihitaji chungu cha kuleta pesa tunaandaa hapa. Kama unavyoona hivi ni viungo tunaandaa kwa ajili ya kuvuta mambo ya kipesa, mambo ya heli. Hilo uwezo linawezekana kwangu inshallah. Njoo tufanye kazi, au popote ulipo unapewa vitu, unapewa utaratibu na Mungu anafanya wepesi. Hapa hakuna ujanja ujanja. Hapa hakuna ile maneno maneno, tuko kwa vitendo inshallah. Kwa hizo Mwenyezi Mungu inshallah, endelea kukusubscribe channel yangu hii. Mungu awabariki sana. Fika ofisini kwetu jijini Mwanza, maeneo ya National tunapatikana huko. Pia unaweza kufika Dar es Salaam maeneo ya Banana, pia unaweza kupata pia huduma hii, au Kenya Nakuru maeneo ya Nakuru stage, na pia kuniona mimi moja kwa moja, njoo Mwanza tufanye kazi inshallah. Mungu awabariki sana.